Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Wakati Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ikiendelea kusoma hukumu ya kesi ya mauaji inayomkabili mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa madini jijini Arusha, Erasto Msuya maarufu kama Bilionea Msuya, Miriam Mritabna na mwenzake Revocatus Muyela maarufu kwa jina la Rei, utulivu umeendelea kutawala mahakamani hapo. Hukumu hiyo inasomwa na Jaji Edwin Kakolaki aliyesikiliza kesi hiyo. Mbali na utulivu huo kutawala, pia idadi ndogo ya ndugu wa pande zote wamejitokeza kusikiliza hukumu hiyo, tofauti na kesi nyingine ambapo huwa wengi hadi kukosa nafasi ya kukaa. Leo Ijumaa Februari 23, 2024, ndugu jamaa na marafiki wa washtakiwa na wale wa upande wa walalamikaji wameweza kuingia wote katika ukumbi namba 1 wa mahakama hiyo na kukaa bila changamoto yoyote ikilinganishwa na kesi kama ya kina Halima Mdee. Idadi ya watu ilikuwa kubwa na kushauriwa wengine wakae nje ya chumba cha mahakama wasubirie uamuzi. Washtakiwa hao Miriam na Muyela wanakabiliwa na shtaka moja la mauaji ya kukusudia la mauaji ya Aneth Msuya, wifu wa Miriam aliyekuwa mdogo wa bilionea Msuya. Aneth aliuawa kwa kuchinjwa na kitu chenye ncha kali nyumbani kwake Kibada, Kigamboni, Dar es Salaam, Mei 25, 2016. Katika uamuzi huo wa leo wa hukumu ya washtakiwa hao, Jaji Kakolaki ameanza kwa kurejea shtaka linalowakabili kisha ushahidi wa pande wa mashtaka, akifanya muhtasari wa ushahidi wa kila shahidi. Pia atapitia ushahidi wa pande zote kabla ya kuhitimisha kwa kutoa uamuzi wake. Baada ya hapo atarejea utetezi wa washtakiwa kabla ya kuchanganua namna gani upande wa mashtaka umeweza au umeshindwa kuthibitisha shtaka bila kuacha shaka kwa washtakiwa wote. Hata nje ya ukumbi wa mahakama hiyo namba 1 inaposikilizwa kesi hiyo, mabenchi yako wazi, hayana watu. Jaji Kakolaki bado anaendelea kuchambua ushahidi wa pande zote. Endelea kufuatilia Mwananchi na mitandao yake kwa habari zaidi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.